السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله مكون الأكوان الموجود أزلا وأبدا بلا مكان، علم ما لم يكن لو كان كيف كان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كتب البقاء لذاته وحكم الفناء على خلقه، فقال كل من عليها فان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الملوان. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى: ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، واجعلنا اللهم في هذا الشهر العظيم وفي هذا اليوم الكريم من عبادك الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. إخوة الإيمان، معاشر الأحبة، Kwanza tunarudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki aliyotujalia sote uzima na afya na kukutana tena Jumapili nyingine katika sala ya dhuhuri na kuwa pamoja katika kikao hiki, darsa tunayozungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ikhwata al-iman, mwanzo wa hadithi yetu tulizungumza taarifu al-ikhlas, maana ya ikhlasi ni nini, kisha tukazungumza dalailu al-ikhlas wa alamatu al-mukhlisin, dalili za ikhlasi na alama za wale ambao ni wenye ikhlasi. Na ahadi ni kwamba darsa itakayokuja tutazungumza thamaratul ikhlas, matunda ya ikhlas. Na maudhui haya ni maudhui ya Jumapili hii ya leo, kuzungumzia matunda ya ikhlas. Ma hiya thamaratul ikhlas? Ni yapi matunda ya ikhlas na faida ya ikhlas? Ulama wanatueleza kwamba ikhlasi ina matunda yake na faida zake. Lilikhlasi thamaratun wa fawaiduhu. Na miongoni mwa thamarat ya ikhlas, faida au matunda ya ikhlas, kwanza, anna almukhlisa yastati'u an yahruza thawab al-amali kamilan wa in lam yaqdir ala itmamihi bilfi'l. Moja katika faida za ikhlas, ulama wanasema yule mwenye ikhlasi anaweza kukusanya thawabu kamili juu ya jambo fulani au ibada fulani, Hata kama hakuweza kuikamilisha ile ibada, pengine awe ameianza nguvu zake zikamwishia njiani, au ameweka maazimio kisha uwezo haukuwepo, kwa hivyo hakulifanya lile jambo kiukamilifu, lakini thawabu anazipata kamili. Dalili ya kauli hii au faida hii ya kwanza ni aya katika surati Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza thawabu za hijra, anasema waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi, yule atakayetoka mjini kwake. Waman yakhruj min baitihi ay min baladihi, ametoka mjini kwake, muhajiran ila Allahi wa rasulihi, anafanya hijra kuhama ardhi nyingine kwa ajili ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yudrikuhu almaut, kisha njiani yakamfika mauti. Mata qabla bulughi dari alhijra, amekufa njiani kabla hajafika ile ardhi au mji anaokwenda. Allah anasema faqad waqa'a ajruhu ala Allah, huyu hamna shaka na mtu asiweke wasiwasi wowote, thabata ajruhu ala Allah ta'ala, ujira wake tayari ameandikiwa na umethubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye amefanya hijra. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Kwa hivyo aya hii inatupa dalili kwamba Muislamu anaweza akakusanya thawabu nyingi kwa tendo ambalo aliweka maazimio lakini hakulikamilisha au hakuweza kulifanya, lakini kwa sababu ya ikhlas ikawa nia yake safi, anaweza akakusanya thawabu zile. Dalili nyingine, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayomzungumzia yule bwana aliyeua watu 99. Thumma saala an a'lami ahli al-ard, baadaye alijuta kwa dhambi alilofanya kuua watu 99, akaamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamtafuta mjuzi aliyoko maeneo yale. Alipomuuliza kwamba je, mimi fahal liya min tauba, mimi naweza pata toba, atanikubali Allah subhanahu wa ta'ala nikirudi kwake? Yule akamwambia hamna nafasi ya wewe kusamehewa. Ikiwa kuua nafsi moja uzito wa hilo dhambi, inakuwaje kuua watu 99? Alipohakikishiwa hatapata toba, hamna msamaha, alimua yule mwanachuoni akakamilisha idadi yake watu 100, na mtu wa 100 ni alim min a'lam ahli al-ard, mcha Mungu mwanachuoni. Kisha hakutosheka, nia yake ilikuwa safi na ameweka azimatan sadiqatan min qalbihi, ameweka maazimio ya nguvu kwamba yeye atubie yale madhambi. Akatafuta tena mwingine ambaye ni mjuzi, akamuuliza, akamwambia hakuna linalokuzuia wewe na tauba, babu taubati maftuhun ala misraai, mlango wa tauba uko wazi, umefunguliwa wote, hakuna anayekuzuia na tauba na hakuna dhambi asilolisamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaambiwa sharti tu ya tauba yako, utakapotubu madhambi hayo uliyofanya, watakana uhame ardhi hii uende ardhi nyingine, mji fulani. Akatajiwa, akaambiwa fa inna fiha, kule utakapokwenda kuna watu wema, ukitangamana na wao utapata nguvu ya kufanya mema na utakufa kifo kizuri. Yule bwana akachukua mwongozo namna gani tauba yake itakamilika na itafanikiwa. Akaamua kutoka katika mji alifanya yale madhambi, akawa anakwenda mji mwingine, ardhi nyingine. Akiwa safarini, kabla hajafika anakokwenda, Adrakathu almaniya wafathu almaniya, mauti yakamchukua njiani. Alipokufa walikuja malaikatul adhab kuichukua roho yake na kumchukua yule bwana kwamba ni mtu wa motoni. Wakateremka na malaika wa rahma. Malaika wa rahma akamwambia, huyu ni wetu, mata taiban wataibu min adhambi kama la dhanba lahu, huyu amekufa na nia kwamba yeye ametubu madhambi yake, na anayetubia madhambi huwa kama hana dhambi. Kwa hivyo huyu ni wetu, huyu ni mtu wa peponi. Malaika wa adhabu akamwambia, la, huyu hajafanya wema wowote, hajafanya amali yoyote itakayomfaa, kwa hivyo huyu ni wetu. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika kwa sura ya mwanadamu awaamue hawa malaika wanaozozana, atoe uamuzi, ni mtu wa wapi, wa mtu wa adhabu ama wa rahma. Malaika yule alipokuja, alikuja kwa sura ya mwanadamu, akauliza linalowagonganisha. Baadaye akamwambia, qisu ma baina al-ardain, jambo rahisi sana, pimeni baina hizi ardhi mbili, hii miji miwili. Kule alikotoka ikiwa ni mbali, basi huyu ni mtu mwema, anachukuliwa hisabu ya kule anakokwenda kwamba yeye ni mwema, na ikiwa kule anakokwenda ni mbali, basi anabaki huku na hukumu yake anakwenda motoni. Walipopima wakakuta kule anakokwenda ni karibu, akachukuliwa kaingizwa peponi. Baada ya riwaya hadithi inasema Allah subhanahu wa ta'ala aliamuru ardhi, alitoa amri kwa ardhi hizi mbili, akaiambia ile ardhi aliyotoka, ayatuha al-ardu tabaadi wa anti taqarrabi. Mwenyezi Mungu akaiambia ile ardhi alikotoka, wewe jongea uwe mbali kabisa, na ardhi anayoelekea ikaambiwa ijongee karibu. Ilipopimwa akaonekana ni mtu mwema. Kilichofaa ndugu zangu Waislamu, kule anakokwenda hakufika, aendelee na mema atakayofanya, lakini Mwenyezi Mungu alimkubali kwa sababu ikhlas alikuwa nayo, kwa sababu ya maazimio safi kabisa ndani ya moyo wake, akapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhlasi katika matunda yake kumfanya mu'min akakusanya ujira kamili, jambo ambalo hakuweza kulifanya. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na hadithi hii amepokea Imam al-Bukhari. Anasema Anas, raja'na min ghazwati Tabuk ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala inna aqwaman khalfana bil madina ma salakna shi'ban wala qata'na wadiyan illa wa hum ma'ana habasahum al-'udhr. Mtume anasema, Anas anasema raja'na min ghazwati Tabuk, tulirudi sisi masahaba kutoka vita vya Tabuk maa nabii sallallahu alaihi wasallam, tukiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Tulipofika maeneo fulani, Mtume aliusimamisha msafara, akazungumza maneno haya, akamwambia masahaba, inna aqwaman khalfana bil Madina, hakika kuna wenzetu wako Madina majumbani mwao, wengine kwenye biashara zao na shughuli zao. Ma salakna shi'ban wala qata'na wadiyan, sisi hatukupita barabara yoyote, hatukukata wangwa wowote, kupita kwenye majabali, njia iliyo na milima iliyo na mawe. Na katika lafzi nyingine, wala asabatna makhmasa, na hatukupata tabu ya njaa, dhiki, wala watana mautian yaghidhu al-kuffar, na hatukupambana vita ambavyo vikali kabisa, pengine mtu amejeruhiwa. Lakini wale walioko nyuma Madina, walioko majumbani mwao, wako pamoja.
Akamwambia wako na sisi, habasahum al-udhru, udhuru waliokuwa nao ndio waliwazuia. Ilikuwa mtu haruhusiwi kutoka kuungana na msafara wa kwenda Tabuk mpaka awe ametoa mchango wake ndio achukuliwe katika msafara wa jeshi la Tabuk. Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawana, walibaki kwa kukosa, la yajidu ma yunfiqun, hawana mchango wa kuungana na wenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anawashirikisha na sisi sambamba kwa sababu ya ikhlasi waliokuwa nayo, kwa sababu ya usafi wa nia zao. Ni kwamba lililowazuia ni udhuru, hawakupata kutoa mchango, lakini wako na sisi. Kwa hivyo walikusanya ujira wa vita vya Tabuk wakiwa wao wako majumbani na shughuli zao na wake zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu anapokuwa na ikhlasi huwa anapata ujira kamili, hata jambo ambalo limeshindikana na kufanyika, kwa sababu ya ikhlasi aliyoionyesha na ikhlasi aliyonayo katika maisha yake. Alafu miongoni mwa matunda ya ikhlas, ulama wanatueleza faida ya pili ya ikhlas: al-ikhlasu yamnahu al-abda sakinatan fi nafsihi wa tumaninatan fi qalbihi. Ikhlasi inamjalia mja kupata utulivu wa nafsi yake, moyo wake ukawa tulivu sana. Kwa sababu gani? Faqad ijtamaa qalbuhu ala ghayatin wahida wa hiya ridha Allah ta'ala, kwa sababu moyo wake katika maisha yake umeelekea pamoja, moyo wake unalenga mahali pamoja, una lengo moja tu, na ni radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anaishi na raha, mtulivu wa nafsi yake, hana wasiwasi kabisa. Na ni kweli ndugu zangu Waislamu, ukichunguza utaona aliyekosa ikhlasi huwa hana raha, huwa siku zote ana dhiki, huwa ana makero. Kwa sababu gani? Alladhi ya'malu li shahwati albatni, yule anayefanya mambo yake kwa sababu ya tumbo lake, anafanya anayoyafanya kwa sababu ya pato. Yakufu idha lam yajid ma yushbi'u batnahu au shahwatahu, basi ataacha lile alilofanya ikiwa lengo halipatikani. Ikiwa anafanya kwa ajili ya kitu, anafanya kwa ajili ya maslahi fulani, anafanya kwa ajili ya tumbo lake, ikiwa hakupatikani kitu afanye tena, sababu lengo lake ni kwamba apate. Walladhi ya'malu li shuhratin au mansibin, na yule anayefanya kwa ajili ya umaarufu, anafanya kwa ajili ya kutangaa jina lake,